Siku ya kusherekea wapendanao inapoadhimishwa kila tarehe 14 kila mwaka. Wakenya mbalimbali wamesherehekea siku hii kwa kuwapa wapenzi wao maua na zawadi ikiwa njia moja ya kudhihirisha upendo kwao.
Kwangu it means creating memories with the ones you love. Ikuwe boyfriend, ikuwe friend, ikuwe sister, brother, all. Tu maua, na I've received some maua and some gift from friends, family members, yeah, and of course my boyfriend.
Ewa, nimepeana.
Nangu aliniambia atanitumia kesho, si leo. Alinipigia tu simu akaniambia, "Oh, maua yako nitakutumia lakini kesho, si leo."
Hivi hata mi nitafute hiyo maua nimpelekee.
Nina matumaini ya kupata Valentine gift, although mi sijapatana mwenye anafaa kunipea, but nikitoka hapa najua napatana nimpee gift ya Valentine na najua pia atanipea gift ya Valentine.
Aidha, siku hii ikiwa ni ya kuleta furaha, kuna wale wanaosema kuwa ughali wa maisha umewafanya kutowapa wapenzi wao chochote.
Jina naitwa Bonventure. Maua ya Valentine siku hizi bana ni kama imebaki siku za uhuru. Hizi siku za Ruto tunakimbilia tu mambo na unga peke yake. Yaani ukipata tu hapa 100, 200 ya unga ni heri hiyo kuliko hii maua ya nyuki. Hiyo tuliachia enzi ilipita. Wacha tungoje ngoje, huenda tukibadilisha hii kitu baada ya 2027 tutarudia hii mambo ya nyuki.
Kwingineko, baadhi ya wafanyabiashara wanaouza maua na zawadi tofauti wamesifia siku ya leo wakisema biashara yao imenoga ikilinganishwa na miaka ya awali.
Nilifika hapa kama saa 2:30 na leo hakukuwa kubaya. Kama asubuhi nimeuzauza. Sasa hii ni kuendea tena naendea. Leo si kubaya.
Hii inauza maua hapa. Biashara iko sawa, lakini hakuna maua kama ya red roses hatujapata. Mahali tunachukuanga zimeisha. Kwa hivyo tuna changamoto sana ya biashara ya hizo red roses.
Ila tu ni kugumu kiasi tu, but tunang'ang'ana hali ilipo.
Mary Kyalo, Undugu TV.